Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Asiye na wivu atamke vizuri kabisa haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwanza niwashukuru nyote mliofika siku ya leo. Mungu awabariki sana sana sana. Ninamshukuru Mungu kuwepo siku ya leo nikiwa hai, nikiwa mzima, mwenye afya njema. Nashukuru kwa ajili ya binti yangu. Ni siku ambayo Mungu amekuwa akitimiza moja ya maombi yangu kwamba nitafurahi kushuhudia sherehe kama hii ya wanangu wote. Haleluya. Na leo ni mwanzo, mwanangu wa kwanza kabisa Odesia. Haleluya. Kwa hiyo ninawashukuru nyote mliofika kuweza kushuhudia tukio hili. Ni mambo mengi ambayo nimeshaongea nawe mwanangu, ukiwa ni lango katika nyumba yetu, na MC ameongea jambo moja la muhimu sana, kwamba umetoka katika nyumba ya kikuhani. Mimi mwenyewe ninayoongea hapa ni mtoto wa mchungaji, na bwana harusi pia ametoka katika familia ya kikuhani, na MC naye ni mtoto wa kikuhani, tena wote katika makanisa ya Kipentekoste. Hebu tumshangilie Bwana Yesu kwa jambo hili. It's not by coincidence, by the Spirit of God. Hallelujah. La kwanza kabisa ninalokwenda kukuasa, ambalo tayari hata Mungu amedhihirisha siku ya leo, unayo damu ya kikuhani, nayo jiandae kuwa mama mchungaji. Jiandae kabisa, yani hilo halina hata swali, halina chenga, liko tu, yani lipo, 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 wala halipingiki. Haleluya. We jiandae tu, yani wala usitafute tafute, yani we uanze kujiandaa tu. La pili nalotaka kusema, naliongelea katika level ya juu sana, lakini nafikiri utanielewa. Kuna mambo matatu yanayosumbua na ndiyo tuliyoyaona bustani ya Eden katika Mwanzo sura 3. Eva aliona tunda akasema, lapendeza kwa macho, lafaa kwa chakula, lafaa kwa maarifa. Haya ndio malango ambayo shetani anaingia katika kuharibu maisha ya mwanadamu, na ndio tunayoyaona wakati Yesu amefunga siku 40, wala hajaanza huduma, ndio anaelekea kuanza huduma. Mathayo 4, Luka 4. Roho wa Mungu ndio alimpeleka nyikani kujaribiwa, na akakutana na majaribu hayo hayo matatu: tamaa ya mwili, tamaa ya macho, kiburi cha uzima. Haya ndio malango mawili ambayo shetani hupitia. Kwa hiyo ninakuomba sana uyaangalie haya katika maisha yako. Yesu anapoambiwa, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, geuza mawe yawe mikate, swala la chakula. Lakini alichojibu Mungu, Yesu alijibu akasema, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kwa Bwana. Ishi sana kushika neno la Mungu. Neno la Mungu ndio litakuongoza. Neno la Mungu ndio taa ya miguu yako.
Wakati wote simama na neno la Mungu. Na kila jambo unalolifanya jiulize, Yesu amesimama wapi katika jambo hili? When you judge anything, Yesu amesimama wapi katika jambo hili? Na ndio maana Yesu akajibu, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kinywani mwa Bwana. Kwa neno la Mungu ni la muhimu sana. Lala, amka, neno la Mungu. Kila unachofanya, angalia Yesu anahusika wapi. Lakini la pili, akamwonyesha fahari zote. Akamwonyesha fahari zote. Fahari hiyo ilikuwa ni tamaa ya macho. Fahari zote. Mali. Tunatafuta mali, lakini unapotafuta mali mwangalie Yesu anahusikaje hapa. Katika utafutaji wangu huu wa mali, Yesu amesimama wapi? Ni la muhimu sana katika maisha yako. Pesa ni za muhimu, lakini zisitawale maisha yako, zitiishe. La muhimu sana. Watakuja watu wengi wana mali, lakini angalia Yesu anahusika wapi katika hili. Lazima uchunguze hilo. Lakini tunaona la tatu, aliambiwa ajirushe, maana watakuja malaika watakuchukua. Kiburi cha uzima. Huwezi kujiingiza mahali bila kupata direction ya Mungu. Lazima ujue wakati wote. Maisha yetu yanapita kama mshumaa. Kwa lazima uchunguze sana. Ninakoenda ni wapi? Nasimama vipi katika kurithi ufalme wa Mungu? Hilo ni la muhimu sana mwanangu. Tumekulea katika misingi ya kiroho, na wewe uende umeingia katika familia ya kikuhani. Hebu mtumikie Mungu bila kuchoka. Mtumikie Mungu bila kuchoka. Hapo ndio kuna baraka zako katika kumtumikia Mungu. Endeleza utumishi wako na muishie Mungu katika maisha yako yote. Biblia ndio katalogi ya maisha yako. Biblia ndio itaenda kuwa katalogi ya ndoa yako. Consult the catalog and you get the answer. Kila tatizo linalokukabili liko na jibu ndani ya Biblia. Mungu akubariki sana. Ni mengi nimeongea na wewe na nitaendelea kuongea na wewe. Lakini ninashukuru kwa wake zetu, wakwe zetu hawa ni watumishi wa Mungu. Linipa faraja sana. Linipa faraja sana. Haleluya. Mungu awabariki sana. Familia za kikuhani tumekutana, tunaendeleza ukuhani. Bwana awe nawe mwanangu, na kuombea afya njema, maisha marefu ya utumishi. Bwana awe nawe mama mchungaji.